Video ya Sifuna ambayo nataka nikuwekee hapa utazame, mtazamaji wangu, imenionyesha vitu viwili. Niruhusu nikupe, maybe utaona nilichokiona. Kitu cha kwanza ni kama ukweli huu mimi Sifuna itafanya Wanga, Junet, Oburu na wote wale ambao wanamsupport William Samoei Ruto wanifukuze kwenye chama, there is no problem, I'm okay. Lakini pia kama ukweli huu ambao naendelea kuzungumza ndo itafanya watu wanielewe, ndo itafanya watu wanipende, ndo itafanya watu waniweke kwenye level nyingine, then nitaifanya mpaka dakika zangu za mwisho. In fact, sometimes nakaaga hivi chini nasema, nyie watu au wale watu ambao wanakuwaga na shida na Uhuru kumsupport Sifuna, huwaga nyie ndo mna shida au ndo huwa hamuelewi kitu ambacho anafanya Sifuna? Na kwa sababu maybe kuna mtu haelewi kinachoendelea, nataka utazame video hii hapa ya Sifuna na uniambie, Uhuru leo sehemu alipo akiona Sifuna anafanya anachokifanya, ana regret kumwaga mamilioni yake kweli? Tazama.
The agreement that was signed between my late party leader Raila Amolo Odinga and the President of the Republic of Kenya had 10 points there. The agenda was 10 points. One of them is that Kenyans wanted an audit of our debt to be able to know how much we owe, who we owe, what that money was used for. And we have been told previously by the Auditor General, because we don't borrow to finance recurrent expenditure, we are supposed to borrow to finance development. We have been told by the Auditor General then, Ouko, that the money we borrowed, for instance, from Eurobond, nobody can trace a single project to which those funds were applied. So, on Saturday, tomorrow, mapema sana, the document that was signed by Raila and the president says that the final report, comprehensive report, shall be given on the 7th of March, which is tomorrow, and not to a select group. It says to the public, to you. In fact, Frank, you should have invited that person, the chairperson of that committee, to come here tomorrow and give that report from here in front of the people. So they are telling us stories. Wanatuambia hadithi ati wataenda Tuesday wafanye sijui presentation kwa joint PG ya ODM na UDA. That agreement was not about ODM and UDA. It was about all of us. They are supposed to give a story or a report on the end of abductions and extrajudicial killings of young people. Just yesterday, one of the people here was telling me somebody was being abducted, sijui akapelekwa wapi huko. They have killed over 20 people, young people, since we signed this MOU. So tomorrow, Madam Agnes Zani, we don't want stories. We do not want stories. We signed number one agenda on that one. On Sunday will be the International Day of Women. Kina mama oye, warembo hai. Hiyo MOU inasema they must put in place a framework by tomorrow for the implementation of the two-thirds gender rule. Kesho tukikuja, and the good thing with the Kenyan women is that you are lucky. The chairperson of the implementation committee is a woman. So, munasemanga wanaume sisi ndio shida. Yeye, she's a woman like you. Tomorrow, we expect from Senator Agnes Zani a report showing the framework that has been put in place for the implementation of the two-thirds gender rule. So, for me, really, I am here to encourage Kenyans to be brave. I have heard what the CJ has said. We want a country that is run on values.
To be honest, Mkenya ambaye hawezi kuelewa anachokifanya Sifuna, mimi siwezi nikamuelewa, kwa sababu sasa sijui unatakaje, kwa sababu you're the same same person ambaye I'm sure anataka kuona nchi yetu tunaishi maisha mazuri yani. Yaani hakuna viongozi wezi, viongozi wenyewe kabisa wanaheshimu promises zile ambazo wamewapa wananchi. Unatamani kuona barabara nzuri, hutaki kuona ufisadi. Then Sifuna anaongea anachokiongea, then unaona kabisa yeye huyu ametumwa. Okay, na hata kama ametumwa hivi anachokizungumza hamuoni kama kwanza hata anayemtuma hamuoni kama anafanya kazi nzuri? Let's be honest. Anyway, turudi kwenye 10 points agenda. 10 points agenda hii hapa ilikuwa inasaidia mwananchi moja kwa moja. Naomba unisikilize vizuri, viongozi wetu most of the time vitu ambavyo wanafanya huwaga havigusi wananchi moja kwa moja. Most of those things ambazo huwaga wanafanya huwa Is either ana target biashara fulani au hela fulani au contract au kazi fulani kwenye anachokifanya, or mwenyewe tu sasa hana tu option, yani imebidi tu ifanyike. But sio wote wanatakaga kumuonyesha mwananchi kwamba ulinituma nikufanyie hii, wacha nikufanyie. Sio wote. Kama kulikuwa na 10 points agenda, watu wameelewana kwamba jamani, tufanyeni hii na hii na hii, ndo na waliitumiaga kama daraja kuingia kwenye serikali. Umenipata eh? Yani ndo walitakaga waitumie hivyo, ndo watu wawe convinced kwamba hawajaenda kula wale, na wao wameingia pale kwenda kutusaidia. Ndo maana kulikuwa na hiyo term ambayo ilikuwa hapo, ilikuwa inaitwa au ilikuwa inasemwa nani, experts, tunaingia huku kuwasaidia, na hapo kwenye kuwasaidia kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeelewana vitahakikisha mambo yanaeleweka. Umenipata? ODM yenyewe juzi wanafanya press, waliongea na vyombo vya habari, waandishi wa habari walikuwa pale, wakawa wanauliza maswali, and I was shocked kuona ODM wanasema 10 points agenda haina deadline, pole pole tu, sijui tutafanya nini. Honestly speaking, unarudi kwa 10 points agenda, wewe umesikiliza kitu ambacho Sifuna anazungumzia pale, niambie 10 points agenda, kwani hizi vitu 10 bwana sahizi ziliwekwa lini? Baba sasa hivi tunahesabu kama miezi 4 tangu anafariki. Before baba afariki tayari 10 points agenda tayari walikuwa washaeka chini, kalamu tayari ilikuwa imesha nani, ink ilikuwa ishamwagika. But you can imagine mpaka leo hii bado wanasema haina deadline. Surely, kwani wanafanya ni nini? Wanafanya then ni nini? Waga wanaongea sijui vikao hivyo vyote ambavyo vimetengenezwa, waga wana discuss nini? Nini ni nini wana discuss? Watuambie ni nini waga wana, au sisi ndo hatuelewi namna vitu vilivyo. Kama hatuelewi basi wao wenyewe watueleweshe, basi tujue leo kwamba vikao tumetengenezaga vya 10 points agenda, tuko hapa tunafanya hivi na hivi na hivi ili mambo yaendelee bwana, au sio? And nataka nikupe sababu ambazo kwa upande wangu mimi na nilivyoiangalia situation nzima ya 10 points agenda, sababu ambazo zinafanya akina Oburu wapungue points nyingi sana kwenye uzito wao. Hii 10 points agenda kama hamwezi mkaishughulikia, niambieni mna expect vipi kupata trust kutoka kwa wananchi? Tukue honest, waliowapigia, wanaowaamini, wanaowapenda wanakuwaje na trust? Na mtu anapo lose trust hapo, kuna wewe unaweza ukacomplain kwa sababu kuna losing trust of supporters kwenye hii swala la 10 points agenda ambao akina Oburu bado wana delay badala ya kupeleka spidi. Mbona wana delay? Shughuli zingine zinaendelea, mbona hii ina delay? Kuna mtu anawaangalia hivi anasema mi I will never trust you again. Na hivyo trust kama imeshaenda ndio hivyo imeshaenda. Nyie ni chama ambacho mwisho wa siku mnataka influence, ukweli ama uongo? Ukishaanza kuslow hiyo agenda, hiyo ni agenda na ni very important. Ukishaanza kuislow, ukishaanza kuwapa more control serikali ya William Ruto over this issue ambayo inafaa kupelekwa mbio, ndugu zangu, bado una expect kuwa na influence, bado unataka kusema kitu watu wakutii. Wanakutii kwa angle gani? Kwa njia ipi sasa? Sababu wewe unachokizungumza wewe haiwezi ikamsaidia kwa namna yoyote ile. Influence unatoa wapi? Number 3, utofauti wako na mtu ambaye ame break promise ni gani? Utofauti wako na mtu ambaye ame break promise ni gani? 10 points again, hii ilikuwa ni kama commitment. Like sasa okay, tuko hapa, tuko hivi na hivi. Not following it. Wewe mwenyewe unaonekana ni mtu ambaye you don't keep promise, and that's the truth. Umebadilika. Like wewe kumbe ulikuwa unataka kitu na baada ya kupata kitu na ukahepa hivyo hivyo. Kitu kingine, wana confuse watu. Hapa sasa kuna political confusion. Agenda mnayo very clear, very clean. Hii inataka kufanyika hivi, si tu kwamba ni vitu ambavyo vieleweki. Lakini kama wenyewe wenyewe mmegoma, mnataka kuislow na nini na vitu kama hivyo, ndugu yangu, kwani nyie priorities zenu ni gani? Priorities zenu ni gani kama watu wa ODM ambao sisi tumeshawazoeaga kama watetezi wa watu? Okay, sasa mtuambie mmetoka kwa watetezi wa watu mpaka kwa hapa tulipo. We all understand kwamba hata hizi stories za 10 points agenda Ruto alilazimishwa, si tunajua ukweli? Sasa nyewe wenyewe mnapoona hawa watu wana slow hii 10 point agenda ambao walikubaliana hapa, automatic ODM ambao ina support William Samoei Ruto wanaonekana watu ambao Yani ni watu ambao tayari wanatu confuse, hawana, they at some point watu wanafikiria they don't even stand for anything clearly, yani hawaeleweki tu, sio kama unanielewa. But again ODM wakae wakijua wana lose identity. Hiyo sio ODM ambayo sisi tulikuwa tumeizoea tangu zamani. Hiyo identity inapotea. Umenielewa sijui? Na mimi nasemaga, unaona hata hizi stories za hawa watu kujoin serikali wangeitumia vizuri sana. Me, I don't know what happened. Hii ilikuwa ni tunasemaga missed opportunities for change. Yaani nyie mnaona hii na hii inaweza ikabadilishia hawa watu maisha, si ndio? Na kama mko pale kwa ajili ya watu, mbona msisukume watu wenyewe maisha yao yabadilike, wafurahie kwa vile vitu ambavyo na nyie uwepo wenu kwenye serikali imefanya? Ndo hata kesho mkisema jamani, sisi tunataka kuwania nafasi moja mbili tatu, inakuwa ni chap chap kabisa, mtu hawezi tena kuchelewa connect dots. Kuna kipindi washai kuingia kwenye serikali na kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinasukuma, walisukuma vizuri sana, mwisho wa siku tukafanikiwa, tukapata. Lakini kama nyie wenyewe hamwezi mkasukuma hivyo vitu, ndugu yangu, nyie mpata opportunity nzuri afu mka waste. Wenyewe nyie kuingia kwenye serikali ilikuwa issue, watu hawakupenda, mmeingia afu mkaongezea shida juu ya shida. Shida ya kwanza watu wapendi nyie kuingia. Shida ya pili, wakati mmeingia mmekuja kusahau vitu. Niambieni hapo sasa mnaendelea vipi mbele? Umeelewa? Lakini sasa mwakae wakijua hata hii empowerment ambayo mnaonaga hapa, ODM ambayo ina support Ruto wanatakiwa kujua wana empower akina William Ruto. Wajanja watanielewa. See, they are not pushing about these 10 points agenda. See how they are not pushing. Sasa the other side wanaangalia hivi wanasema na nyie si ndio mlikuwa mnatupeleka mbio. Oh, sawa. Sasa nyie hakuna like mlikuwa mnatupeleka nini mbio basi? Not even no, sorry, not kuempower UDA ama serikali ya William. Unaona hiyo team ambayo iko nyuma ambao hawa sasa ndo wakina team Sifuna, kina nani wale, akina Kalonzo wale sasa ndo wanakuwa wanaongezwa ile nguvu. Kwa sababu sasa wanapata vitu vya kuzungumzia. Hii ilikuwa hivi, hii ilikuwa hivi, wamekataa kufanya hivi, kumbe walikuwa wanataka kula na nini. Yani wale wanapata vitu vya sasa vya kuzungumzia. But again hata wanavyofanya siku hizi hawana makali, na kama una makali huwezi kunegotiate. Negotiation wanataka waendelee nayo, lakini tayari washakuwa ujiuji. Yani ni watu ambao yani mwaga hapa inaenda hivi, hawezi kusimama akasema mimi hapa sisongi. Mimi ni kama maji, ni kumwaga hapa anaenda huku anaenda huku. Yani hana msimamo fulani dhabiti ambao tunaweza tukasema hii itakuja kusaidia. But wakae wakijua kuanzia leo public visibility yao imerudi chini. Public visibility imerudi chini. Do you know active agendas? Active agendas huwa inafanya viongozi wanakuwa kwenye public eye, inawekaga viongozi. Watu wanasemaje wale, wameongea nini wale, wanataka nini pale, wanasukuma nini sasa hivi. Hasa wao kama hawasukumi wanakuwa kama kina Wetangula na Mudavadi, hamnaga nguvu, hamna uwezo, yani nyie wenyewe hata relevance, yani hata yani you guys mko tu hivyo hivyo tu. Umepata? Unaonaga ile mtu yani yuko vizuri, yani anafuatiliwa na anafanya vitu na hivyo hivyo ambavyo baba alikuwa anafanya, hawezi kufanya hivyo. But again wajua hata future yao kama wanasiasa wa ODM haipo vizuri. Haipo vizuri, future yao ndo inaharibika hivyo hivyo, kama watu tayari washagundua kumbe hii ndo mchezo au huu ndo mchezo ambao hawa watu wanatuchezea. So trust me, Sifuna wacha aendelee hivyo hivyo anavyoendelea, wanaomsupport najua watakuwa wengi bila shaka. Kwa mtu whether Uhuru anamsupport ama hajamsupport, I'm sure kuna support anapata kutoka sehemu fulani. Wewe ambao unaendelea kusupport Sifuna, endelea hivyo hivyo. Hatutaki kujua wewe unatoa wapi pesa ama unafanya nini, lakini kama unaendelea kusupport Sifuna ili atuongelelee sisi ambao tuna feel there are some things ambazo haziendi vizuri, tunakupa tick kubwa. Mtuambie kwanza ni nani. Wanatuambia Uhuru, but again kama ni Uhuru pia ni sawa. Nashangaga wewe au wengine ambao wanashtuka kwamba Uhuru anamsupport Sifuna. Sijui nyinyi mnawaza nini na sijui wago mna, I mean, mna reason vipi. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. So kwanza tunashukuru Mungu. Tumesafiri vizuri. Nilitoka Nairobi asubuhi na mapema. Nikasema lazima nifike Meru. Meru, si ndio? Meru na Embu waga inanichanganya kidogo. But hapa ni Meru.
So huku Meru tulikuwa na shughuli moja tu, kuhakikisha huyu ndugu yangu hapa Godfrey ana join shule.
Eh, yeah.
Godfrey, umefurahia kukuja shule sasa?
Eh, eh.
Bas, na by the way mom yuko hapa and acha nikwambie unafanya kazi nzuri sana.
Mm,
Umefight, umenitafuta sana na mimi pia nikasema sita let down, si ndio?
mm, mm,
So huyu hapa tunamlipia school fees asome vizuri, ako na sanduku yake hapa, ako na vitu zake, alafu naamini kila kitu itakaa sawa, si ndio?
mm, mm.
So nataka nikupee hii, ambia hawa watu kitu yoyote tu, washukuru tu, ni watu wazuri sana. So hii unaweza shika tu, unaweza tumia hii kama mic sasa.
Nikushike.
Unaweza basi, hivyo.
Niweke hivi. Okay, nimefurahia sana kwa hawa wageni tuko na wao hapa, wametoka kutoka Nairobi. Hii kitu tumepanga kwa muda, but kwa imani ya Mungu imetimia na tumefurahia.
Si ndio?
Asante.
Asanteni sana, asante sana.
Haya, haya, haya.
Haya, so tunataka kuingia hapa shule tuongee na mwalimu, tulipe yenye tutalipa. Cameraman zoom zoom, Athi inaitwa Athi Special School Administration Block, pale ndo tunaenda saa hii au wakati huu muda huu, si ndio?
Eh,
Alafu ndo turudi Nairobi, tuache huyu jamaa akiwa sasa shule yako sawa, si ndio?
yeah. Eh, eh.
Unataka kusema kitu? Haya, sema kitu nisikie, waambie.
Ninasema asante sana kukuja shule. Ai, napenda sana, napenda shule sana.
Umefurahia? Sasa utasoma kwa bidii kabisa, na nitarudi tena kukutembelea huko, si ndio?
Eh, kabisa. Eh, urudi.
Basi
Nasema asante kabisa.
si ndio?
Na Mungu akubariki.
Asante sana. Godfrey amesema na Mungu awabariki sana kwa kumsaidia amefika shule. Unajua Godfrey, ilikuwa ni birthday yangu na nikasema kwa birthday yangu mi sitaki waninunulie vitu, wakupeleke shule mi nitafurahia, si ndio?
Eh, eh, mm, eh, yeah, eh,
So wamekupeleka shule na mi na feel vizuri, si ni hivyo?
yeah.
Haya, sawa sawa guys, tupatane baadaye.